Wilaya au viongozi wengine wa tarafa na kadhalika. Ni ofisi ambazo siku zote zinadili na watu. Sasa kama ni ofisi inayodili na watu, mtu yoyote anapopata matatizo yake anakimbilia kwa mkuu wa mkoa, anakimbilia kwa mkuu wa wilaya au kwa ofisa tarafa au katibu kata na kadhalika, au mwenyekiti wa kijiji. Sasa kwa kutambua jiji hili la jiji la Dodoma ambalo linakuwa na katikati ya jiji hili la Dodoma tunavyoona ni kama kwenye keep left hapa. Ndio maana tukasema hili jengo haliwezi likaendelea kuwa chini ya TAMISEMI, na hasa baada ya TAMISEMI waziri kujenga nyumba kule Mtumba. Kwa hiyo nilifikia huo uamuzi wa kuhakikisha kwamba hii ofisi sasa ibaki yenyewe kama ofisi ya mkuu wa mkoa. Kwa hiyo nakushukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa, umeipokea. Hapa tulikuwa tunazoea, kwa sababu hapa ndipo palikuwa kwenye cabinet. Cabinet room iko pale, tulikuwa tunakaa hapo, na mimi nimekaa kweli hapo kwa miaka mingi tangu enzi za Mkapa, akaja Kikwete, hapo ndio ilikuwa cabinet room. Kwa hiyo sasa hiyo cabinet room utakuwa unaitumia wewe, na yenyewe nimekukabidhi yote. Kwa hiyo jengo hili ni lako. Nakumbuka na wewe uliwahi kukaa huku ulipokuwa waziri. Kwa hiyo tumekuachia vyote, fanya kazi kwa maendeleo ya mkoa huu. Na hii itakuwa inakusaidia pia hata katika kutoa instruction kwa watendaji wako. Tunafahamu bado changamoto zipo kwa baadhi ya ofisi, lakini nataka kuambia tumekuja hapa, tutaendelea kusolve yale yote yanayowezekana. Kwa hiyo Mheshimiwa RC na ndugu viongozi wa mkoa, mimi nawashukuru sana. Mungu awajalie, mchape kazi. Tuna imani kubwa na uongozi wako pamoja na watendaji wako. Ninajua kazi mnazozifanya, endeleeni kuchapa kazi, endeleeni kufanya hayo yote kwa manufaa ya taifa hili. Sasa ninyi mko makao makuu, huu mkoa ndiyo makao makuu ya nchi. Sisi tunaporudi Dar es Salaam tunarudi mkoani, wala si makao makuu. Hapa ndiyo makao makuu. Nina uhakika mtajipanga vizuri na viongozi wako, mtoe huduma za kimakao makuu, sio za mkoani. Mtakutana na watu wengi, mtakutana na wageni wengi, mabalozi watafika na kadhalika. Kwa hiyo ndio maana tumeona hapa panaweza pakawa pazuri, lakini ikiwezekana mkiona mpanue vizuri zaidi, mnaweza mkapanua panua hata kidogo mkapata parking zaidi. Hiyo ni mipango yenu, lakini hapa mimi nimefurahi kwamba mmepakubali, na inawezekana ofisi mmeshaanza kuziweka, na ninaambiwa kuna vyumba zaidi ya 90 na ngapi? 94. Kwa hiyo maofisa 94 wanaweza bado wakawa accommodated hapa. Niwatakie kazi njema na Mungu awabariki sana. Mungu aubariki mkoa huu wa Dodoma. Mungu awabariki makao makuu ya nchi, na Mungu awabariki watendaji wote watakaoingia kwenye jengo hili, ili wasifanye rushwa, wawe na lugha nzuri, wakamtangulize Mungu katika kutatua kero za Watanzania. Asanteni sana na washukuru sana.
Ya, asante sana.
Sana kwa heshima kubwa uliotupatia ya kutupatia jengo hili. Uliponipigia simu ukaniambia na kukabidhi jengo la Mkapa, sikuamini, na ukasema na ile baraza la mawaziri pale ule ukumbi utumie, sikuweza kuamini. Nakushukuru sana hii heshima. Lakini nilipoleta vifaa vyote siku ya Ijumaa hapa, wananchi waliona, nikaamua kuingia mitaani. Wananchi wakasema tunakushukuru sana mkuu wa mkoa, mmekuja karibu. Kule tulikuwa tunalipa bodaboda 3000 kukufuata, kumbe kule hakukuwa kwetu. Hapa ni katikati. Kwa nature ya kazi za ofisi ya mkuu wa mkoa, hapa panafikika na kila mtu. Mheshimiwa Rais, hatutakuangusha kwa kazi kubwa ya upendo unayoifanya kwa mkoa wetu wa Dodoma. Naomba nitumie fursa hii Mheshimiwa Rais, siko peke yangu, wako wanaonisaidia, katibu tawala, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, mkurugenzi wa jiji, wakurugenzi wa halmashauri, madasa, wametusaidia sana katika kufanikisha haya yote. Lakini namshukuru sana kiongozi wetu Mheshimiwa Jafo ambao wakati wote amekuwa karibu Na kufanya ziara kwenye maeneo mbalimbali na kutupa maelekezo. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema haya machache, niliomba wenzangu watambue uwepo wa Mama Janet Magufuli ambaye ni mke wa Rais.